Wakenya, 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 wananchi wa Kenya. Unajua sasa hivi Mungu amewapa jukumu wananchi wa Kenya kuikomboa Kenya yao dhidi ya uongozi mbovu, dhidi ya ukoloni mamboleo, new colonialism, kuivunja system ya kikoloni mamboleo. Wakenya wamepewa jukumu na Mungu kuvunja ukoloni mamboleo kwenye nchi yao.
Unajua kitu kinaniuma mimi Kenya ni kitu kimoja. Kitu kinachoniuma mimi Kenya ni kitu kimoja. Kwa nini? Unajua sisi na Tanzania na Kenya ni jirani sana. Majirani kama ni vidole ni hivi viwili. Lakini kwa nini Kenya wanajua kila kitu afu wametuzidi Tanzania? Angali si ni majirani, tuna uwezo wa kushare vitu vingi.
Hello, welcome back to Van TV Media, guys. Of course, if you're new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. Thank you guys for the newcomers subscribe the channel, and for the returning subscribers, I appreciate you are the one who've made me be where I am right now. I must appreciate and I must give thanks to you all guys. We are still in these two countries where are Kenya and Tanzania. We've seen so many times Tanzanians are talking much about Kenyans. Tanzanians are talking much about Kenyans. Most of the Tanzanians are like, they just feel like to be part of Kenyans, to stay in Kenyans, to have the culture like Kenyans, to have the courage the way Kenyans have. This is after we've seen some of the clips, we've seen some of the reactions on how Tanzanians are talking more about Kenyans. Others are appreciating Kenyans. Others are saying that they fear Kenyans in a such way and different way. So totally, we have reactions from Tanzanians to Kenyans. What Kenyans does makes Tanzanians to think of. Most of the Tanzanians don't believe it, and most of the Tanzanians like the courage that Kenyans have. So let us just dive in these reactions on how these people are talking much about Kenyans, on how people are, some of these people like people from Kenya. Just let us dive in these reactions.
Unajua kitu kinaniuma mimi Kenya ni kitu kimoja. Kitu kinachoniuma mimi Kenya ni kitu kimoja. Kwa nini? Unajua sisi na Tanzania na Kenya ni jirani sana. Majirani kama ni vidole ni hivi viwili. Lakini kwa nini Kenya wanajua kila kitu afu wametuzidi Tanzania? Angali si ni majirani, tuna uwezo wa kushare vitu vingi. Kwa nini Kenya inasifika kwa kuwa na watu wenye elimu wengi, watu wenye pesa wengi, watafutaji wengi, wanajua Kiingereza wengi, na wanajua hadi Kiswahili wengi, na wanakijua Kiswahili sana kuliko hata sisi Tanzania? Why Tanzania? Why Tanzania? Jirani. Inauma sana pale jirani yako anakuzidi kila siku, kila kitu ako juu na kuwa, yani Kenya wako na msimamo kutuzidi, yani unajua everything wametuzidi. Why? Na sisi Tanzania tuna nini? Sasa najiuliza kati ya Tanzania na Kenya wapi wako na mashetani? Sisi naona kabisa tuko na mashetani kwa sababu hatupendi kujituma. Hatupendi kujituma. Lakini pia why Kenya wako na hela kubwa kutuzidi sisi, lakini matumizi yakawa ni makubwa ya Tanzania kuliko Kenya? Why?
Matumizi ya Kenya ni madogo na wako na hela kubwa kuliko sisi, na sisi ndo tuna matumizi makubwa kuliko wao, na ndio maana maskini Tanzania anaweza kaa ni wengi kuzidi Kenya. Wako na economy kubwa kuliko sisi. Why Tanzania? Shida nini? Wako na skills kubwa, wako na elimu kubwa, iwe ya mitandaoni wametuzidi, yaani mpaka kelele za mitandaoni wametuzidi. Why? Sisi tuna shida gani? Tanzania tuko na shida gani? Kiburi ndo tumewazidi. Tanzania tuko na kiburi ambayo mtu akija hapa anaweza kahisi Tanzania hawana kiburi, lakini Tanzania iko na kiburi mbaya mbovu. Fuatilia sana, unaweza ukajua Tanzania hawana kiburi, lakini Tanzania wana kiburi. Kilichowazidi ni kiburi. Unajua, wanaweza katuambia kabisa, katu address sisi hapa tujifunze Kiingereza, kwa sababu wanatufundisha kitu ambacho kipo.
Hebu tuambie wenzetu wanaelekea wapi kisiasa?
Asante. Yeah. Ukijaribu kuangalia haya maandamano ambayo yanaendelea, kimsingi Chazo, ukiangalia hata huoni kama kuna kiongozi wa kisiasa anayewaongoza hao vijana.
Maandamano hayana kiongozi.
Hayana kiongozi.
Yeah, ni wenyewe kwa wenyewe.
Wanaita organic, yani wao wenyewe wamehamasishana kupitia mitandao ya kijamii, na hata umri wa hao wanaoandamana ni Gen Z wanaitwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vijana wadogo. Mimi binafsi inanipa tafsiri kwamba hilo ni taifa la watu ambao wanafahamu haki zao na wanaweza kuzipambania. Tunaweza tukatofautiana na njia ya kutafuta hizo haki, lakini angalau unaona ni watu ambao hawahitaji sana kusukumwa na mtu mwingine. Kenya ni nchi ambayo kwa wale ambao inawezekana wameishi hapo, ni nchi ambayo it's a tough, ni nchi ngumu kuishi kwa maana ya maisha, kupambana na maisha, tofauti na kidogo na sisi. Unajua sisi bado tuna huu mfumo Chazo wa ndugu, jamaa, shangazi, mjomba yuko pale.
Ujamaa mwingi sana.
Ndio nikaomba mfano hapa.
Ndio.
Naishi kwa ankoli.
Lakini ukiwa Nairobi, Nairobi ni ngumu. Yaani kama mambo yako haujayaweka vizuri
Ni survival for the fittest.
kabisa kabisa. Kwa hiyo hawa watu ukiwaongezea kodi, kwa mfano kama unajua hata tozo za miamala pia wameongeza mojawapo ya mapendekezo asilimia 10 mpaka 20.
Yeah.
Ukiongeza kodi, wanawake wa Kenya katika, nafikiri katika Afrika Mashariki, katika wanawake wanaojitambua sana na wakati fulani wanasemwa ni ngumu kuishi nao, wanawake wa Kikenya wanapambana na vitu kama pad hizi za kina mama, sanitary pads, vitu kama diapers za watoto, zote hizo zimeongezwa kodi. Kwa hiyo wale wanawake mafeministi wa Kikenya nao pia wanaungana kupambana kusema kwamba kwa nini vitu kama hivi ambavyo ni muhimu kwa maisha ya mwanamke, maisha ya binti, mnaviongeza kodi. Vitu kama tiba za saratani, kwa sababu ukiangalia Zembwela, moja ya tiba zenye gharama kubwa ni tiba za saratani. It's very expensive. Lakini wewe unaongeza kodi pia hapo, kitu ambacho tayari ni gharama, unaongeza gharama zingine kubwa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kujibu swali lako sasa, Kenya ni taifa ambalo naliona likiwa na watu ambao wanajielewa sana, yani wanajua sana haki zao na
Nachowapendea Kenya sio wanafiki. Unapotakiwa kuambiwa ukweli unaambiwa ukweli, eh? Sehemu ambayo unatakiwa upigwe unapigwa, eh? Hebu msikilizeni Pastor Ng'ang'a. Kama wewe ni mnafiki mnafiki, Pastor Ng'ang'a usimuombe ushauri. Kama yani wewe hicho kitu ambacho nataka kumwomba Pastor Ng'ang'a wewe mwenyewe hujiamini nacho, usimuombe.
I'm here after seeing the maandamano from Kenya. Na nikasema jamani, those people have the courage. But don't try it at home. I'm not laughing like I enjoy. No, they are very serious, but don't try it at home. Tanzanians, don't try it at home. Si mnawajua FFU? Marungu haya hapa hapa hapa, unabakia kama unacheza isondo ile igomile. Aha. Wewe, don't try it at home. Yaani kama ushai kukutana nao wale majamaa hivi au ushai kuyatimba, my baby, don't try it at home. You will suffer. Kwanza, there is nobody gonna support you. I'm telling you, don't try it at home. This country is not for the maandamano. They gonna wait. Acha usiandamane tu, msogelee kama vile wanavyosogelea wakwao. Ilo makate kwa Guys, don't try it at home. Sio mkalewa, msije kuona ni kitu cha kawaida. Oh, I'm done. Thank
Wakenya, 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 wananchi wa Kenya. Unajua sasa hivi Mungu amewapa jukumu wananchi wa Kenya kuikomboa Kenya yao dhidi ya uongozi mbovu, dhidi ya ukoloni mamboleo, new colonialism, kuivunja system ya kikoloni mamboleo. Wakenya wamepewa jukumu na Mungu kuvunja ukoloni mamboleo kwenye nchi yao, lakini pia kuwa msaada katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Wakenya hao. Najua wewe unaweza usinielewe ninachomaanisha nini. Namaanisha hivi, hawa Wakenya tunaowaona leo, hawa Wakenya tunaowaona leo ndio wakombozi wa ukoloni mamboleo katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hawa Wakenya hawa unaowaona, msizanie huu ujasiri walionao Wakenya, hizi jeuri walizonazo Wakenya, juhudi walizonazo Wakenya, mkazania kwamba hivi vitu vimekuja kuja tu. Hapana, ni Mungu kavishusha kwa watu wa Kenya ili hao watu wa Kenya wawe wakombozi wa taifa lao la Kenya, lakini pia hawa wananchi wa Kenya wawe ni chachu, wawe ni chanzo cha kuwakomboa wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hawa wa Kenya hawa. Na hawa wa Kenya mimi nasema hawa wangeungana na Ibrahim Traore, hawa wa Kenya, nadhani Afrika nzima ingekuwa kitu kimoja. Afrika nzima isingekuwa na viongozi wa hovyo, wa hovyo. Lakini kwa sababu Mungu ameshusha hili jukumu kwa Wakenya, Wakenya hawa ndio watakaoikomboa Kenya yao, na muda si mrefu hii Kenya inaenda kuwa huru, inaenda kutawaliwa na viongozi wanaojielewa. Mimi nakwambia, msizanieni mchezo mchezo. Yaani hawa Wakenya unaowaona leo, hawa vijana wa Kenya hawa wana mission maalum, mission maalum. Na ndio maana Mungu anazidi kuwajaza ujasiri, anazidi kuwajaza nguvu, anawapa hekima na maarifa ya kutosha. Msizanie hivi vitu wanavyovifanya fanya hawa Wakenya wa sasa hivi hawa ni vitu vya hovyo hovyo. Wewe kama una akili ya kikoloni ndio utaona hawa Wakenya wanakosea. Kama una akili ya kikoloni. Kwa sababu kuna mtu leo linasema liko huru lakini bado linatawaliwa na wakoloni kwenye kichwa chake. Sasa hawa Wakenya hawa unaowaona leo hawataki kutawaliwa kikoloni, wanataka wawe huru katika nchi yao, wanufaike na rasilimali za nchi yao. Sasa hawa Wakenya ndio watakuwa chachu ya vijana katika mataifa mengine ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hawa Wakenya unaowaona hawa. Na ili vuguvugu linaloendelea Kenya, haya mambo yanayofanyika Kenya, msitegemee yatafanyika Kenya tu, kwa sababu Kenya ni chachu, itawaambukiza vijana wengi sana wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa muda si mrefu vijana wa Afrika watasimama kwa ajili ya kupambania Afrika yao, wataanza kupambania mataifa yao. Kwa hawa viongozi wa hovyo hovyo hawa, msiwapuuze vijana, mkazania mmekaa kwenye madaraka kwamba mmemaliza. Mkazania kwamba majeshi mlio nayo na kila kitu vinatosha. Havitoshi. Kikubwa wasikilizeni vijana wanasema nini, wasikilizeni wananchi wenu wanasema nini. Kenya, big up. Wewe kama ni Mkenya, popote ulipo duniani, popote ulipo, wewe ni Mkenya, popote ulipo duniani, huko huko ulipo, piga kifua, sema Mungu amenipa nguvu na uwezo wa kulikomboa taifa langu la Kenya na mataifa ya Afrika. Mungu amekupa wewe Mkenya uwe chachu. Msirudi nyuma. Kuna vijana wengi wanawatazama wa Kenya. Kuna watu wengi wanawatazama wa Kenya, wanataka kujifunza kutoka kwenu. Tanzania ambayo ni nchi yangu, Tanzania ilisaidia sana kwenye ukombozi wa mkoloni, yule mkoloni wa zamani. Ilisaidia sana nchi nyingi kupata uhuru dhidi ya mkoloni. Tanzania hii hii unaoijua wewe, ambayo ni nchi yangu mimi, tuliwasaidia nchi nyingi za Afrika kupata ukombozi. Lakini sasa hivi ni jukumu la Wakenya, jukumu la Wakenya sasa hivi kuikomboa Afrika dhidi ya ukoloni mamboleo, new colonialism, dhidi ya viongozi wa hovyo hovyo. Hili ni jukumu la Wakenya sasa. Kenya songa mbele, popote Mkenya ulipo, Jipige kifua mbele, sema mimi ni mkombozi wa Kenya na mimi.
Sisi Watanzania kuna ile uoga, yani tuna kauoga fulani ambao tunako.
Eh, tamaduni yetu.
Sijui ni ile kuogopa askari.
Okay.
Yani tuna sehemu fulani tumefungiwaga kimind, yani hatusijaelewaga ni nini.
Kweli.
Ah, kwa hiyo uogopi askari.
Mm? Ah, sio kwamba mimi
Wewe uogopi.
Sasa hivi
nimetukana mtu basi. Ah, sijatukana.
I think
Sijatukana. Ila Mkenya ukimsimamisha, ukimwambia oya, ana uwezo wa kuongea anachokitaka.
Yeah, wale wabishi wale.
Wale wabishi na watu waliochanganyikiwa Pro Max, yani hawaogopi kitu.
wabishi wanaandamana.
Mimi nishaipanda gari moja ambapo huyo msaka ametoka ni wa Kenya. Anashangaa namna ambavyo sisi madereva wa Tanzania tunaheshimu zile hapa ni 50 distance, hapa ni 60.
Eh,
Tukutane, anakwambia tukutane kituoni. Mimi wewe unanisimamisha kisa nimemgonga mtu? Hapana. Nimetembea na leseni. Si nimepewa leseni, mnaniamini naweza kuendesha. Kwa nini unanisimamia barabarani?
asante.
Si unanielewa the confidence alionayo. Mtu anaita rais wake Kasongo.